Maudhui ni kipengele muhimu katika kazi ya kisanii. Maudhui ni nini? Kwanza ni maswala makuu yanayozungumziwa katika kazi husika. Nataka tuangalie maudhui ya uwajibikaji na nafasi ya wanawake katika hadithi Ahadi ni Deni. Ahadi ni Deni iliyoandikwa na Timamy. Mhusika mkuu akiwemo ni Fadhumu, kuna babake ambaye ni Bwana Khalif, kuna mumewe Bwana Adan na wanuna wake kadhalika, na pia kuna mjomba wake Adan. Tukianzia maudhui ya uwajibikaji, tunaona Khalif amewajibika anapotimiza mahitaji yote ya Fadhumu na hata kumpeleka shule licha ya uhitaji wake.
King
Pia Fadhumu anamshukuru babake kwa kumlipia karo na kuahidi kusoma, hivyo tunamuona akiwa amewajibika anaposoma.
The name is on the edge of one of the most extraordinary stories
Mwalimu alisema kuwa alitamani wasichana wangekuwa kama Fadhumu kwa bidii na utiifu. Hili linaonyesha kwamba Fadhumu alikuwa ni mwanafunzi aliyewajibika kwa masomo yake.
Known as the Chargers.
Haya, pia mwalimu mkuu anamuita Fadhumu ofisini na kumweleza kuhusu kifo cha mamake. Hii ilikuwa ni wajibu wa mwalimu mkuu. Haya, pia tunaona Fadhumu kuacha shule ili kuweza kuwa mlezi wa ndugu zake.
Perhaps
Tunamuona amewajibika katika ulezi wa nduguze. Alafu tunamuona pia Adan anashangaa kwa maana Fadhumu aliwajibika kwa kufanya kazi na ulezi wa ndoa na ule uzito wa ndoa kuwa kama kanda la usufi.
He notices threats. Intruders, young challengers.
Unajua kuna wakati unapata mtu anafanya kitu mpaka unatamani anakifanya vizuri sana na kwa urahisi.
The Kaleya heroes chuckle
Pia Adan anawajibika kwa kumtimizia Fadhumu ahadi ya kufadhili masomo yake, na pale tunaona kwamba Fadhumu anasomea astashahada ya ualimu ili aweze kufunza watoto wa chekechea.
Cuts and scars on his face are rogues of Everyone is aware.
Ukiangalia maudhui ya nafasi ya mwanamke, tunamuona mwanamke kama ni kiumbe mwenye matumaini, kwa sababu Fadhumu anampa Khalif ahadi ya kusoma sana anapojiunga na shule ya upili. Pia tunamuona mwanamke kama msomi kwa sababu Fadhumu anasoma, anajiunga shule, anafanya alivyo kuwa akihitaji. Pia tunamuona mwanamke kama kiumbe aliyewajibika kwa sababu Fadhumu anajitolea kulea wadogo zake.
Unajua saa hii maskani uende train.
Pia tunamuona mwanamke kama mwenye msimamo thabiti, kwani Fadhumu alikataa kuwa kimada
Unaona nani serikali imeweka ya kwamba jua tu watu employment 115 million.
wa babake mkubwa aliyekubali kumlipia karo.
Sasa unajua angekuwa intern sasa angekuwa ndani.
Pia tunamuona kwamba mwanamke ni chombo cha kumzalia mume. Fadhumu anasema Mungu amewapa watoto na mumewe akitaka yuko tayari.
Wote wako ndani.
Hivyo anajiona tu yeye kama ni chombo cha kupata watoto. Pia tunamuona mwanamke kama mwepesi wa kukasirika. Tunaona Fadhumu anamrukia Adan mbio mbio akidhani alitaka kumruka pale anapomuuliza unakumbuka kuhusu ile ahadi yangu. Pia mwanamke tunamuona ni kiumbe aliyedunishwa na kukaa nyumbani.
Sasa ni
Haya, kuna swali lingine hapa. Ni vigumu kwa binadamu kuungama jambo hili, ila kwa sasa naona ndiyo njia ya pekee ya kuinusuru nafsi yangu. Haya ni maneno ya Bwana Kalia ya Bi Mshewa kwa Jack. Walikuwa pale kituo cha habari, na Bi Mshewa anaungama ukatili ambao walimtendea Jack kwa kumpokonya ushindi wake. Na tuna swali lingine ba thibitisha kuwa wahusika wengi katika hadithi ya Mzimu ya Toba ya Kalia
The second phase of the Okavango in southern Africa and Botswana is as it fans out.
ni wasaliti. Mwanzo tunaona usaliti ukijitokeza pale ambapo Bwana Kalia anamsaliti Jack kwa kumuhini nafasi yake ya kujiendeleza kimasomo. Pia tunamuona mhusika Monica katika riwaya ya mwisho.
To help change the shape, so radically here, line at the center.
Naam, katika riwaya ya Mwisho wa Kosa anawasaliti wale waliomwenzi wakati hakuwa na elimu na hata waliomtuona kwa kuwaona kama hawana maana.
Building underground water, stockade
Kumbuka Monica anakuwa ni mhusika ambaye ni mkengeushi.
Pia tunaona Siri anasema alimsaliti Jack kwa kumuhini miaka 7 ya ufanisi kwa kuchukua nafasi iliyokuwa yake.
Using combination your card.
Pia familia ya Siri ilimsaliti Jack kwa kumlaghai fomula alizobuni na kuandika vitabu kwa jina la Siri.
Just a simple 1 influences everything.
Pia Bwana Kalia alimsaliti Jack kwa kubadili matokeo yaliyomfanya Siri kutangaza mshindi kwa kutumia mradi wa Jack.
The whale is not alone. Daily calls connect him and his
Pia Bwana na Kalia wasaliti wazazi wa Jack kwa kukosa kutimiza ahadi walioitoa kwa wazazi wa Jack ya kumtunza pale
All around. Life is enough.
walipokufa. Hivyo hawakuweza kumtunza mpaka afike kilele chake cha masomo. Pia Bwana Kalia na Bi Mshewa walimsaliti Jack pale ambapo biashara aliyoianza walichukua ikawa ni kama yao.
Termite start nuptial dance. Flush from underground homes to fly in 8 seconds, find a
Natumai umeweza kujifunza. Hadi wakati mwingine, nimekuwa na wako Bi Kerubo. Zidi kusubscribe, kushare, kulike na hata kucomment hapo chini ili niweze kujua swali lingine ambalo utalihitaji liweze kushughulikiwa moja kwa moja.
Millions don't wait, but millions do.
Bye.